Tuko katika ukaguzi na kuhakikisha kwamba abiria mnaendelea kusafiri salama. Lakini cha kwanza niombe mfunge mikanda ya usalama. Sasa linakuja swali, hawa kwenye korido hao. Tukisema mfunge mkanda, nyewe mnafunga nini? Kwa hiyo nyewe mko kwenye riski, ikitokea zahama hapa nyewe mnakuwa wa kwanza kuhamia kwenye vioo. Kwa maana hiyo basi itabidi mshuke, tufanye utaratibu wa namna ambavyo mtasafiri. Tumeelewana? Mmenisikia vijana? Wote mloka kwenye korido msimame. Dereva, naomba nione leseni za madereva wote wawili. Wote kama unajijua hujakaa kwenye siti, mwenyewe njoo anza kutembea, tunashuka. Abiria tunaomba tuvumiliane mpaka wafanyie utaratibu wa namna ambavyo watu wengine watasafiri. Mameni huku Mameni huku tuwafanyie utaratibu wa kusafiri. Tupo katika doria katika barabara kuu ya Iringa Njombe, na tuko katika operation nikishirikiana na mkuu wa usalama barabarani wilaya ya Iringa kufanya ukaguzi na kuona utendaji kazi wa askari pamoja na kuona utii wa sheria kwa madereva. Aidha, tumefanya ukaguzi wa mabasi yanayobeba abiria, ambapo pia kupitia mfumo wetu wa VTS ambao tumeuseti katika ofisi zetu, na pia kufanya tracking na kukamata baadhi ya magari yakiwa pamoja na mwendokasi. Hali kadhalika yako magari ambayo tumeyakagua na tukakuta yana ubovu, kwa mfano mikanda, matairi, tairi ilikuwa ni chakavu kabisa, kwa hiyo dereva aliegesha na kisha kwenda kufanya marekebisho ya kubadilisha tairi na kuweka ile tairi spare aliyokuwa nayo. Hali kadhalika tunaendelea kudhibiti na kukagua madereva kama wako wawili wawili katika mabasi ili kuhakikisha kwamba tunakabiliana na swala zima la uchovu ili tuendelee kuwa salama katika mkoa wetu wa Iringa na barabara zetu kwa ujumla. Aidha, wamiliki naendelea kuwakumbusha na kuwapa elimu ya kwamba waweke utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanakagua magari yao na kuangalia kama yana ubovu na kufanya marekebisho kwa wakati ili kuepusha kutumia vyombo vya moto barabarani ambavyo haviko katika hali ya ubora. Wito wangu kwa madereva wote wanaoendesha gari za mizigo pamoja na gari za abiria waendelee kuzitii sheria za usalama barabarani na kuziishi ili tuendelee kujiepusha na ajali za barabarani. Lakini pia tumewapima madereva ulevi kwa siku ya leo katika zoezi letu la operation tumepima madereva takriban kama 15, lakini wote hatukuweza kuwakuta na kilevi.
Mratibu msaidizi wa polisi Hussein Rwehumbiza. Tuko katika operation ya kukamata makosa mbalimbali ya usalama barabarani, hasa nyakati hizi za usiku. Gari hii hapa mbele yangu ambayo ni gari ya mizigo ina madeni, ina malimbikizo madeni. Gari hii inadaiwa shilingi 120,000. Tumeweza kushikilia kuhakikisha hili deni la serikali linalipwa, na tunatoa rai kwa baadhi ya madereva ambao wanatumia fursa ya kutembea nyakati za usiku kuona kwamba ni sehemu kama kichaka cha kujificha, kwamba sisi tuko barabarani wakati wote kuhakikisha wavunja sheria wote wanachukuliwa hatua stahiki. Iringa tuko macho, kisha tunaweka barabara yetu inakuwa salama.